Siku ya leo Master Key Stephane Aziz amefunga goli tatu pale KMC dhidi ya Standard. Mchezaji huyu Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye hapa Tanzania hakujawahi kuwa na mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya 10, mchezaji mwenye nguvu, mchezaji mwenye ubunifu kama wa Azizi. Wakati Aziz Ki yuko mchezoni, timu ya Young Africans hawajawahi kufunga magoli machache zaidi. Hata mechi iwe ngumu aje, Azizi anajua wakati gani wa kubreak into the game, wakati gani wa kufunga, wakati gani wa ku slow down game ya mpinzani. Aziz Ki msimu uliopita alicheza role kubwa sana pale timu ya Young Africans Dar es Salaam. Mpaka kufikia sasa hivi hajakuwa na ule ubora ambao tulimwona nao msimu jana, lakini licha kutokuwa katika ubora wake amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya hapa na pale. Wakati Azizi anarejea uwanjani, Young Africans anafunga zaidi ya goli 5. Inakuonyesha jinsi gani mchezaji huyu ni mchezaji muhimu katika timu ya Young Africans. Na swali ni je, kati ya Aziz Ki na Young Africans nani anamhitaji mwingine? Jina la Azizi pale Wananchi Dar es Salaam limeshuka kwa viwango. Sasa hivi pale Young Africans hakuna mchezaji ambaye utasema huyu ndio main guy katika hii timu, katika hii group. Pale nyuma kulikuwa unaamka asubuhi unasikia majina Stephane Azizi anatajwa kila mahali. Sasa hivi wachezaji ni wengi wenye ubora hata kuliko wa Azizi, lakini Azizi ni mchezaji ambaye nahisi viwango vimeshuka licha kuwa anafunga back to back au amekuwa akifunga katika mechi ambazo amekuwa akicheza.